Mr. Speaker, Almost Jakababa, 1 hour. Oh, Raila aende AU apate asipate ni kitu normal kwetu. Nimesema hiyo ni kitu normal, lakini kama uko hapa umeweka akili yako 100% Raila Amolo Odinga atapata, stress itakuua. Si ati naongea vibaya. Oh, usiweke akili yako yote atapata. I think hii 2022, Mr. Speaker, si tunyamaze tu niongee.
Order, order. Endelea.
Hii 2022 tulijua tulikuwa na kila kitu tawin na tukaibiwa. So mimi naombaga tu Mungu, Raila akipata sawa, asipopata 2027 kama kawa atakuwa kwa ballot 2027. Mr. Speaker, nitaongea mambo ya kitu nimeona Homa Bay. Naitwa ODM. Huwa nasemaga hapa ODM kuna wenyewe. Wewe unapiga mdomo hapa, wewe ni others kama mimi. Wenye ODM jana walikuwa wapi? Homa Bay. Na kitu nilijua jana, Raila aishi. Ukiongea kwa Raila wewe ndio unaisha. Raila na aishi. Wewe ndio ukifikiria Raila Odinga anaisha, ndio tena anafufuka. Hawezi. So mimi wacha nitumie mimi kama mfuasi.
One minute.
Hey, Mr. Speaker.
One minute.
Mimi kama mfuasi wa ODM, tunajuaga risasi yetu ni ngapi? Ni moja. Na itagonga nani? Ruto.
Na uko sure itamgonga?
2027.
Omosh, uko sure?
So, Mr. Speaker, William Samoei Ruto hata mahali yako anajua Raila Amolo Odinga aende AU anguke.
Azeke.
Yeye mwenyewe hata hama, hata atasimama. Juu hata anajua mwenye anaweza toa William Samoei Ruto kwa kiti sio mtu mwingine, Raila Amolo Odinga. Na venye tu alipeleka Gachagua nyumbani, hivyo tu itapeleka William Samoei Ruto.
Maneno hao watu
Mambo ya Mudavadi hiyo dakika yangu moja nipatie. Oh, mambo ya Oparanya. Oparanya amesema saa hii wanamumunya switi, which means wewe uteseke, lakini afanye nini? Amumunye.
Ana kisu
Ana stress hii.
Anaongeza tu
Wakenya wanateseka na yeye anatuambia venye nafanya nini, venye wanaiba.
Ale umeoa bibi mwingine.
Niliona kuna Kipchumba Murkomen alinunua saa ya 1 point. Sudi juzi amenunua gari ya 30, sijui ni 35 billion. Na bado tunaambiwa. Bado tunaambiwa. Bado tunaambiwa. Ha? So, Mr. Speaker, oh, hii Kenya kuna wenyewe, Mr. Speaker. Unasikia saa hii Oparanya ni mzee lakini ameongeza bibi.
Kuna hata msichana anaitwa nani?
So, hii Kenya sisi ni others. Kama wewe ni maskini, utakufa na umaskini yako. Msele nani, oh, Oparanya, hata venye mdomo yake ilikuwa hivi, alipata pesa ikaenda street.
Order. Time is up.
Lakini huyo mtu wangu
Ah, Omosh.
huyo mtu wangu.
Ingeni